Kama kuna jambo la muhimu katika maisha yako, la muhimu sana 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 sana, ni maelekezo ambayo yale Mungu ameyatoa. Katika sasa kwenye maisha ya kawaida, hasa maisha ya kiroho, kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana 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 ambavyo unavihitaji. Kwa mfano, katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini uambiwe linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Yaani usihangaike kulinda afya, usihangaike kulinda mwili, usihangaike kulinda mali, usihangaike kulinda chochote, lakini moyo tu ndio unapewa maelekezo uulinde sana. Kwa nini? Utagundua kwamba moyo umebeba hazina kubwa sana ya mwanadamu. Na ndio maana heri upate ajali ya mwili lakini sio ajali ya moyo. Kwa sababu ndani ya moyo kuna hazina kubwa sana ambayo Mungu ameiona hazina hiyo inahitaji kulindwa. Katika kitu pekee ambacho Mungu ametoa maelekezo kilindwe ni moyo. Maana alijua moyo ndio umebeba maisha ya mwanadamu. Moyo ni makao makuu ya mwanadamu. Moyo ndio kila kitu kwa mwanadamu. Na ndio maana hata vita vya kiroho vinaanzia ndani ya moyo wako. Matamanio, ushindi, kushindwa kunaanzia ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu aliona kwamba haya mengine yote ukilinda bado yataguswa. Yaani ukilinda mke bado atachukuliwa, ukilinda mali bado zitachukuliwa, ukilinda pesa bado zitachukuliwa mbalimbali. Kwa kitu pekee ambacho kinaonekana cha thamani ni moyo wa mwanadamu. Ndio maana moyo wa mwanadamu umebeba hazina kubwa. Anasema ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo kama mahali ambapo inatoka chemchemi ya uzima wako, hapo ni mahali pa kulinda sana. Na kama inatoka chemchemi ya uzima, maana yake kama upalinda ile chemchemi ya uzima inaweza ikaharibiwa, inaweza ikaikiwa sumu na ikaua maisha yako. Unajua ukiona mtu maisha yameharibika, yameanza kuharibikia moyoni, yameanza kuharibikia katika ulimwengu wa kiroho. Nakumbuka ndani ya moyo, humo humo ndani ya moyo ndiko makutano ya Roho Mtakatifu na wewe, yaani makutano ya Mungu na wewe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba waniabudu halisi wataniabudu mimi katika roho na kweli. Yaani neno la Mungu litakutana na roho yako, ukweli wa Mungu utakutana na moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ndio unayeamua hatima ya maisha yako. Na ndio maana ndani ya moyo ndiko mipango yote inafanyika. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mipango ya moyoni ya wanadamu, jawabu ya elimu inatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ndani ya ile karakana ya moyo ndiko inafanyika mambo yote. Sasa huko ndiko nakwambia upalinde, kwa sababu ndiko karakana inayotengeneza mazuri na mabaya. Ndiko karakana inayotengeneza mafanikio yako, ushindi na kushindwa. Kwa hiyo ndani ya moyo ni pakuwa makini nako sana. Ukiangalia Mithali 11:29, aliye na akili moyoni. Aliye na akili moyoni. Kwa hiyo ndani ya moyo kuna vitu vingi ambavyo vipo vinafanyika. Ni makao makuu ya mwanadamu. Ni mahali ambapo panatakiwa palindwe, patunzwe. Yaani paangalie kwa umakini mara mbili mbili. Mungu anapotaka kuongea na wewe huwa anaongea na moyo wa mwanadamu. Mungu akitaka mabadiliko yako anaangalia moyo wa mwanadamu. Mungu akitaka kumtuma mtu anaangalia moyo wa mwanadamu. Utayari wa mwanadamu uko ndani ya moyo wake. Maamuzi ya mwanadamu yako ndani ya moyo wake. Kwa hiyo moyo ni kitu cha kulinda sana. Nimeona nikushirikishe haya machache ili pia ya baraka na yakusaidia katika siku ya leo. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia ibada zetu hapa hapa katika YouTube ya HemaYaKinabii TV, na Mungu akubariki sana. Naitwa Baba Samson Mboya. Asante.